Muona sasa kama upepo kama huu. Upepo kama huu tunachukua zetu mbao, tunachora pale, tunapata draft. Tukikaa hapa tuwe tunacheza zetu draft mdogo mdogo hivi. Tunapata sigara mbili tatu au hata maji ya baridi. Wewe muda unakuwa muda unaenda vizuri kuliko kusema eti tunakaa tu hivi hivi hivi. Muda unakuwa unaenda, lakini kama unaenda slow slow. Au karata. Licha ya karata. Hivi ule mchezo gani ule ambao unachukua vidude dude
Wewe sikiliza bwana, wewe bwana, wewe unaongea vitu gani vya ajabu ajabu bwana?
ndo bao la kete?
Bao la kete vipi hilo linaitwa sijui solo sijui nini, mnacheza hivi. Sasa uje huko unaenda uzeeni ujue.
Ile inaitwa bao la kete. Si tutengeneze draft hii ndio nilokuwa natafuta.
Wewe huko unaenda uzeeni, huko unaenda uzeeni mwanangu, mimi nakwambia ona zeeka.
Sasa hivi.
Wazee ndo ujue mtu ambaye, ngoja nikuelekeze. Mtu ambaye ameshamaliza kila kitu katika hii dunia ndo anacheza draft, anacheza hilo solo sijui, anacheza hilo bao la kete.
Bao la kete lile.
Ndo yani huyo kashamaliza.
Kamaliza vipi?
Kashamaliza kujitafutia babu. Yaani sasa hivi sisi ni vijana, nguvu kazi ya taifa. Kwa hapa cha msingi, umeona mimi hapa kwenyewe nimekaa unaongea sijakujibu. Mimi nafikiria tufanye nini au tufanyeje, tujiajiri au tuajiriwe tupate pesa zetu sisi. Kwa sababu gani? Huu ndo umri wetu wa sisi kujitafutia. Sio, umeelewa Jose? Yaani ni umri.
Yaani hemu rudia, mimi sijakuelewa hapo yani.
Mimi nimekaa hapa sawa, muda ule ambao wewe unaongea mimi nilikuwa sikusikilize, sikujibu. Nilikuwa nafikiria namna gani yani ya sisi sawa kufikiria kujikwamua, yani tujiajiri au tuajiriwe kwa ajili ya sisi kupata pesa zetu, sio, umeelewa? Yaani kuwa na maisha yetu. Yaani Jose, wewe ukatengeneza maisha yako na mimi nikatengeneza maisha yangu.
Kwa unavyoona mimi sina maisha.
Hata wazazi yani sio maisha haya tunaoishi kwamba tunaamka asubuhi tunakuta chai tunakunywa.
Sasa maisha gani unaosema wewe?
Maisha yani sisi tujitafutie, tuwe na kazi zetu special, sio bao.
Sio sisi, wewe ndo utafute. Mbona unapenda kujumuisha watu kwenye kazi zako nzito?
Sasa nitafute vipi mimi wakati wewe rafiki yangu upo, sisi wote marafiki? Yaani ninapopata mimi ndio inabidi na wewe upate, unapopata wewe na mimi nipate Jose.
Haya, sasa kwenye kutafuta tunatafuta nini?
Sasa hapo ndo kwenyewe sasa. Hapa nawaza sasa tujiajiri au tuajiriwe. Kama tunaajiriwa sawa, tutafute kazi ya kufanya tupate hela, si tutengeneze maisha yetu.
Tutafute nini? Alafu
Yaani kama mimi nakuwa na maisha yangu, mimi nakutembelea wewe kwako na wewe unanitembelea mimi kwangu. Wewe unakuja kula chakula cha shemeji yako na mimi nakuja kula chakula cha shemeji yangu.
sasa wewe hemo, ngoja kwanza. Wewe unachotaka kusema kwamba mi kwangu sina mpaka nianze kuhaha?
Wewe kwako wapi?
Sasa mi pale nakaa wapi? Au kwenu pale?
Wapi?
Pa hapo napokaa. Si kwetu hapo, kwangu kabisa hapo.
Yaani wewe hujanielewa. Kwako wewe hapa yani unatafuta sehemu umepanga sasa, sawa, unaishi kwamba unakuwa una uhuru wa kukaa na mkeo na mimi natafuta sehemu napanga.
We akili una wewe.
Yaani hapo tushapata kazi sasa, tunafanya kazi, mwisho wa mwezi tunalipwa.
Kevi.
Sio, umenielewa?
Kevi we akili una. Yaani mimi nitoke kwetu niende nikapange, akati hapa hapa nyumbani mimi nina chumba changu. Yaani afu niende tena nikatoe hela nimpe mtu. Wewe hapo ndo inabidi utoke pale kwenu uende ukajitafutie. Mimi mwenzio hapo mshua akiondoka tu nalisi.
Asana.
Azana ndio. Si muda huu.
Yaani umesikia Jose? Yaani wewe mwanangu utumie akili. Sawa? Hii alafu saa 7 hii.
Saa ngapi? Huu muda msosi huu.
Saa 7. Sasa wewe utumie akili kwa sababu gani nikuelekeze mwanangu? Sawa, mimi mzee amepanga, sawa au vipi? Tunaishi kwenye nyumba ya kupanga. Umeona?
Ngoja Mwarabu amalize kule nyumbani atakuwa tayari.
Sasa si umeona unawaza, mimi sitaki tufikie hatua hiyo ya kuwaza kitu cha nyumbani. Inabidi tujiwazie sisi. Yaani kama hivi sasa hivi wewe unasikia njaa hapa, unatoka unarudi nyumbani kwa mkeo, unaenda unakula. Sasa wewe ukisema pale kwako utakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Pale sio kwako, nyumba ya urithi usifanye kama wewe kwako, alafu mzee wako wewe hajafariki.
Bi mkubwa wako hajafariki, wale wote wapo. Kwa sasa hivi umri uliokuwa nao inabidi kwanza ujitafutie kabla wazazi wako hawajafariki, waone maendeleo yako wewe, waseme kweli tumezaa kidume.
Ehe.
Umeona kama kaka zako wengi wanajitegemea, wewe peke yako ndo unakaa pale kwenu, sijui umenielewa. Hata mimi mshua alikopanga pale, mimi sipende kukaa, natamani siku moja na mimi nijenge nyumba wazee wangu wakae, kwa sababu unajua mimi mzee wangu tayari uwezo wa kujenga nyumba ana.
Hasa hicho ndo ulichobakiza. We inabidi ujenge ili wazazi wako wakae. Mimi wazazi wangu washajenga sehemu ya kukaa nayo. Mimi pale kilichobakiza ni kuoa tu, nimlete mtu ndani. Kwanza wenzio, mi mshua akiondoka leo kesho mi ndo nalisi. Ninavyokuambia.
Sasa unalisi nini?
Nyumba inakuwa ya ulisi.
Wewe unaona ni haki? Yaani kabisa mtoto wa kiume unalilia ulisi baada utafute mali yako.
Sasa nini?
We babako,
Sasa ile mali ya nani kama sio yangu?
ile mali ya babako wewe sio ya kwako.
Anamwachia nani? Anamwachia nani?
Hata kama anasema hata kama akisema anafariki hawezi kukuachia wewe, kwa sababu nyinyi ndugu mpo wengi. Hata kama hiyo nyumba ikiuzwa wewe utapata shilingi ngapi? Nyinyi kwenu mpo saba, kaka zako wanne, dada zako wangapi?
Mimi sina chumba changu.
Kaka zako wanne, dada zako wawili, wewe wa mwisho wa saba. Una chumba chako sawa sawa.
Mimi sina chumba changu au?
Haya, fanya sasa. Mzee kadondoka leo kesho, na bi mkubwa kadondoka leo kesho, imebaki nyumba. Wewe unafikiri wewe ndio utalisi pale?
Sasa alisi nani?
Na ndugu zako wanakuwa wapi?
Achukuliwe jirani?
Yaani lazima mtagawana, inabidi wewe utafute cha kwako wewe.
We hivi.
Umeona kama mimi mzee wangu hata kama ikitokea labda amefariki, bi mkubwa amefariki, sina sasa pale pale ndo naendeleza kodi sasa.
Unafukuzwa pale, si mmepanga nye?
Sio, umenielewa? Pale pale naendeleza kodi nakaa, au la hasha, na ama nahamia sehemu nyingine. Lakini muda huo mimi nina kazi yangu. Yaani sisi vijana inabidi tutafute kazi. Hiyo nyumba ya ulisi ndio inakulemaza, inakufanya wewe utafute draft sasa hivi ukae ucheze.
Labda nikwambie kitu.
Mimi sina hayo mawazo Jose. Nakwambia kabisa, wewe kama kwenu una ulisi wewe, si kwetu hakuna ulisi. Huo upumbavu.
Mimi huwezi ukanifanyisha kazi nzito akati pale tulipo kwanza kuna wapangaji, kodi tutakuwa tunachukua.
Ah, huyu mwanangu huyu. Yaani wewe unalemaa kweli rafiki yangu.
Ile kodi ndo mshahara wangu mimi mwenyewe kwanza nina geto langu, umeona bwana.
Umesikia? Umesikia Jose?
Hapo wenyewe kwanza tushagaiwa vyumba. Sijui umenielewa?
Ehe.
Vyumba vya kuchukua kodi.
Vya kuchukua kodi.
Kwa hiyo mimi nina chumba changu kimoja nachukua kodi.
Sasa
Nitafute tena eti mikazi nijihangaishe mtoto wa watu wakati pa kukaa napo, hela napata mwisho wa mwezi, si bado kuoa tu.
da. Haki ya Mungu.
Wewe unakaa unanipigia kelele hadi kwenye azana.
Bwana mi ngoja kwanza.
Sasa hivi msosi utakuwa tayari.
Ngoja kwanza kabla hujaondoka Jose. Mi nataka kitu kimoja.
Mwarabu kalia.
Yaani kuanzia leo mimi na wewe ushikaji basi. Mi siwezi kuwa na mtu ambaye akili yake imetengemaa. Huo ubongo wako wewe, ubongo wa kizee huo. Yaani wewe unalingia nyumba ya ulisi wakati mpo bwana, nyumba za ulisi hizi zinafanya watu wanakuwa mambulula kweli rafiki yangu. Mshamba.